Wakati waliangalia wakakuta sio ile oil halali inafanyiwa service, na pia wakati oil inapungua kwa gari, so akaingia kwa ile nyumba, wale mshukiwa ambaye alikuwa huko na wengine wakaweza kutorokea pande ya nyuma. Alafu wakati wameenda kupekua nyumba ndio wamepata hizi vitu zote. Mkiangalia hapo tuko na oil ya company ya Total, tuko na oil ya company ya Shell, na mkiangalia yote ni ile counterfeit. Ukiangalia hizo sticker zote unaona zote ni fake. So ile kitu wanafanya ile madrums mnaona pale iko na oil ambaye ni ile used ama ile imetolewa kwa magari. So wanaenda wanachukua mali, wanachukua, wanakuja wanaimwaga kwa hiyo drum. Wakimwaga kwa hiyo drum, iko chemical wanaweka. Wakiweka hiyo chemical, ile residue inaenda chini. Alafu panda ya hapo ndio wanakuja sasa wanaichota wanaweka kwa hizi containers mnaona hapo. Na ukiangalia hizi containers ni chafu sana.